Sasa kuna watu wanasema kwamba Uislamu umefika mashariki ya Afrika mwanzo kabla hujafika Madina. Kama ukikusudia pale Habasha fanaam, ama ukikusudia Pate na Pemba na Unguja, Kilwa na sehemu nyingine, inahitaji dalili hili, inahitaji dalili, si masala ya kusema inasemekana, kwa sababu katika taarikhi sisi hatuende mambo haya ya taarikhi ya Kiislamu kwamba inasemekana, yasemekana hapo kale, hakuna habari inasemekana katika taarikhi ya Kiislamu. Zungumza kwa uhakika, wamefika hawakufika. Na wengine watilia nguvu wakwambia hata wale masahaba waliotaka kuhamia Habasha wengine walipotea wakaangukia Pemba kwenye kisiwa cha Misale huko pana msikiti wa zamani. Sahaba nani? Hawatajwi hata mmoja, maneno tu ya kuungaunga. Na wengine mmoja ameandika sasa kwenye kitabu akasema kuna mtu alisilimu katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam huko Shamu, alitokea hapo Fukayosi karibu na kiwango hapo Fukayosi, aitwa Abdurrahman Wendwe. Abdurrahman Wendwe sahaba, bado kumsikia kama majina masahaba. Watu wameandika vitabu, wameorodheshwa orodha ya masahaba, al-isti'ab bimaarifati al-ashab, al-isaba fi tamyiz as-sahaba, na vitabu vikubwa vikubwa, tabaqat, siyaru a'lam an-nubala, nani nani, wanawachuoni wanaeleza mtiririko wa watu. Hatujamuona Abdurrahman Wendwe wa Fukayosi hapo Kiwangwa Bagamoyo, wala hatujawaona saadatu tabi'in. Lakini kauli iliyokuwa na nguvu kwa kiasi fulani kwamba Uislamu ulifika mapema katika ukanda wa Afrika ya Mashariki, na inasemekana katika wakati wa Abdul Malik bin Marwan kuanzia mwaka 75 mpaka 85 Hijiria, Uislamu ushaingia katika baadhi ya miji, bilkhususi Pate. Hiyo kauli iko na ina wajihi fulani kwa sababu hutajwa katika vitabu vya tarikhi. Ama maeneo mengine yanahitaji ushahidi. Wallahu ta'ala a'lam.